Naomba jeshi la polisi tusaidie kupatikana kwa Imani kwa namna yoyote tu, ili mradi tumuone, awe hai awe asiwe hai, lakini tunahitaji kuona kwamba mtoto amepatikana. Jeshi la polisi litusaidie.
KM Online TV.
Naitwa Regina John Bwire, nakaa mtaa wa Liwiti, mtaa unaitwa Katavi. Mimi nimepotelewa na mtoto wangu toka Jumatano. Aliondoka saa 11 jioni. Mimi sikuwepo, nilikuwa katika kazi zangu. Baadaye tu nikapigiwa simu kwa sababu nilivyoondoka asubuhi kwanza nilimwacha hapa nyumbani. Yeye kwa sababu siku hiyo hakwenda shule, siku ya Jumatano darasa la saba alikuwa anafanya mtihani. Nikamwambia baki hapa nyumbani, nitakavyo mtoto akitoka shule naomba ufanye nini umpokee. Akasema sawa mama. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka. Katika kuondoka imefika mida ya saa 10 kumrudisha mtoto nyumbani. Nikapigiwa simu na jirani, nikaambiwa mbona hamna mtu wa kumpokea mtoto? Nikamwambia kakake yupo ndani kalala. Wakaniambia hapana, kakake hayupo. Nikamwambia atakuwepo ndani amelala, mgongeeni. Wakasema mbona sisi hatujamuona? Nikamwambia yupo ndani kwa sababu anapenda sana kulala usingizi. Basi kuna jirani yangu hapo anaitwa Leila, nikampigia simu nikamwambia Leila, eti Imani yuko wapi? Akaniambia mbona huyu hapa alikuwa uani, naomba simu niongee naye. Nikaongea naye nikamwambia ulikuwa wapi? Nilikuwa uani mama. Nikamwambia umemuona mtoto? Akaniambia yeye. Basi mpe chakula, muogeshe na ingie ndani afanye nini? Alale. Sawa mama. Na ukae hapo nyumbani, maji yakitoka naomba unisaidie kufanya nini? Kuchota maji. Sawa. Ilivyofika mida kama saa 10 na nusu nikapigiwa tena simu, nikaambiwa maji yanatoka. Nikamwambia basi mwambieni ya Imani achukue vindoo vidogo aanze kufanya nini? Kujaza. Asibebe ndoo kubwa, ajaze vindoo vidogo. Wakaita baadaye tena wakanipigia simu wakasema mbona hayupo? Nikasema basi mwacheni, labda amelala usingizi. Kweli mwenyewe nilivyofika nikafikia kwanza pale kazini kwangu kuna mtu nilikuwa namkabidhi pesa zake. Nilivyomkabidhi zile pesa nikamwambia ngoja niwahi nikachote maji. Nafika hapa nyumbani nikakuta mlango tu mfanya umeegeshwa. Mtoto yupo ndani kalala chumbani, yeye hayupo.
Majira ya saa ngapi?
Saa 11. Basi nikasema labda ameenda tu kufanya nini? Kucheza, atarudi. Basi nikaanza kuchota maji hapo. Bahati nzuri kaka yake akarudi, akaanza kunisaidia kuchota maji. Tumemaliza kuchota maji saa 12 kama na nusu. Nikaenda kumchukua mtoto mdogo nilimwacha kule, na mtoto mdogo wa mwanangu nakaa naye hapa, mjukuu wangu. Nimeenda kumchukua mtoto nikaja nikamuogesha, nikampa chakula, nikawacha na kaka yao. Nikamwambia basi mimi ngoja nikatafute mboga. Niko kule barabarani nikampigia tena kaka mtu simu kwa sababu na simu ndogo ya nyumbani. Vipi huyo karudi? Akasema mama bado hajarudi. Nikasema mbona amepitiliza leo hivyo, sio kawaida yake mpaka sasa hivi kuto kurudi nyumbani. Nikasema atarudi tu huyo. Baadaye nikajua labda anaogopa kurudi, mimi nitafanya nini? Nitamchapa labda kwa sababu nilimwachia mtoto wangu sijamkuta nyumbani. Nikasema huyo atapiga simu, maana hana kawaida, lazima hata akiondoka akienda mahali popote lazima akupigie simu, mama mimi niko sehemu fulani. Na nikasema kama angeenda safari ya mbali, nilivyoongea naye kwenye simu, kama alikuwa anaenda kwa rafiki yake lazima angenipigia simu, mama mimi nataka niende kwa fulani. Hiyo ndio inakuwaga desturi yake. Basi nimekaa nikaa najipa matumaini tu labda atarudi, atarudi mpaka saa 3 usiku, saa 4 ikabidi nimpigie. Saa 2 tu nikampigia mama simu. Nikamwambia mama, Imani umemuona huko mwanangu umemuona? Akasema huko hajafika. Nikampigia baba yake simu. Nikamwambia Imani hayupo nyumbani. Mpigie shangazi yake, labda ameenda kwa shangazi yake. Akasema shangazi yake mbona hayupo kwake? Nikamwambia hapana, mpigie simu. Akasema ngoja nimpigie. Kabla yeye hajampigia shangazi yake, mimi nikapiga simu kwa shangazi yake. Nikamwambia wifi, Imani amefika huko? Akasema hapana. Nikamwambia naomba uniulizie ulizie. Akasema labda anakuja, yuko njiani pale kwangu mimi hamna mtu, kuna mpangaji tu, labda na kaka yake Juma. Nikamwambia tusubiri mpaka saa 6, tunapiga tena simu hayupo. Kila mahali tunapopiga simu hayupo. Napigia shangazi zangu huko Kitunda, wapi kote nimemaliza, Chanika kote wapi, mtoto hayupo. Nikawauliza watu, kwani jamani mwanangu alivyoondoka aliondoka katika mazingira yapi? Mwanangu toka jana mimi hajafanya nini? Hajarudi asubuhi sasa hiyo.
Wakasema alikuwa mbona tumekaa naye sana hapa, kuna duka hapo jirani yetu hapo. Yule kaka mwenye duka akasema mbona jana ameshinda sana hapa, tulikuwa tumekaa naye muda mrefu. Aliondoka tu, mara kwanza aliondoka hakarudi. Mara pili alivyoondoka alivaa tu ndara, kulikuwa na mdada nilikuwa naishi naye, mdada wa kazi, aliondoka mama yake anaumwa. Alichukua ndara za dada yake akawa amevaa, amefanya nini? Ameondoka. Kaondoka kavaa pensi. Nikauliza amevaa ameondoka amevaa nguo gani? Wakaniambia ameondoka amevaa pensi, chini kibukta tu cheusi. Sijui ni walisema ni cheusi, sijui cha rangi gani kwenye bukta, sasa hapo ndio hawakuniambia. Ila t-shirt wananiambia amevaa t-shirt nyekundu ya mikono mirefu ina mistari mistari. Nikamwambia sawa. Basi toka jana hapo ndo tunahangaika kutafuta mpaka dakika hii hatujapata mafanikio yoyote.
Vyombo vya ulinzi na usalama umetoa ripoti?
Tumeenda kote. Tumeshatoa ripoti, tushasambaza kwenye mitandao yote, tushatangaza picha za mtoto. Shuleni kote.
Na mtoto anasoma wapi?
Anasoma shule ya msingi Bunge. Anaitwa Imani Asumani Moshe. Anasoma darasa la 6.
Umri?
Bunge.
Umri wake?
Miaka 12. Nisaidie jamani, popote watakapomuona mwanangu. Picha tushatuma kwenye mitandao. Namba zangu za simu ni 0673 61 18 12. Kuna namba ya baba yake 0685 85 40 81. Kuna namba nyingine ya bibi yake Tigo wa 19 99 48 02.
Wa mtoto aliyepotea jana asubuhi saa 12 mwanangu alinipigia simu akaniuliza, "Bi shangazi, Ayman kafika huko?" Nikamwambia hajafika. Nikamuuliza kaenda wapi, akasema toka jana saa 11 nimerudi sijamkuta nyumbani. Basi mimi nikachukua jukumu sasa la kuanza kurusha mitandaoni, nikarushia watu, nimerusha Arusha, Musoma, Mwanza, nikaanza kurusha picha kwenye magrupu ya familia, magrupu ya kanisani. Nikawa nimewapigia ndugu, kwa hiyo tukajikusanya tukaja huku. Tulivyofika hapa tukakuta wao wameenda Tabata shule kuangalia. Sisi tulivyofika wamerudi, tukanyanyuka tukatoka hapa tukaambiwa kuna rafiki yake anaishi huko bondeni wanasoma naye. Kwa hiyo tukamchukua mtoto tukaongozana naye mpaka kwa rafiki yao. Tumefika kule tumepotezwa, tumetoka hapa saa 8 mpaka saa 10 hatujapapata. Tukatoka tukaenda Roho Mtakatifu pale Romani, tukaenda ofisini. Kufika pale masista wakatuambia tuchukue picha tupandishe pale TV Tumaini. Tulivyofika wakatuambia tunaomba RB. Kwa hiyo hatukutembea na RB, tukarudi nyumbani. Tukaja kuchukua RB, tukaenda pale wakachukua picha, tukaingia kwenye chumba cha mahojiano wakatuhoji. Tulivyotoka mle ndani tukapigiwa simu kama mtoto amepatikana Tabata wapi? Kwa nani? Kwa Swai. Tukaondoka mpaka kule kwa Swai. Tulivyofika, kila tunapopita kuuliza tunaambiwa hakuna mtoto aliyepotea aliyetangazwa huko. Tukaenda mpaka kwa mzee Swai. Kufika pale tukauliza mabodaboda, wakasema kuna mtoto alipotea Jumanne, lakini tumeambiwa alete picha. Tukaonyesha picha, akasema sio huyo. Tukaenda kwa mjumbe. Kufika pale mjumbe akawapigia wajumbe wenzake simu, akasema huko hakuna taarifa ya mtoto aliyepotea. Tukageuza tunarudi kwenye magari tunaonyesha picha na kuambia watu. Tulivyofika hapa nyumbani tukapata taarifa tena. Huyo mtu aliyetupa taarifa kuwa mtoto yuko kwa Swai akatoa tena taarifa kuwa mtoto amepatikana Segerea, kanisa la Roma njia panda. Nendeni kule, mkifika kule mnaweza mkampata, nendeni kituo cha polisi Migombani. Tulivyofika kule Migombani kituo cha polisi tukakuta saa 12 kituo kimefungwa. Tukaomba kwenda kwa mjumbe. Tulivyoteremka kwenda kwa mjumbe, kufika tukaomba mtu akatuelekeza mpaka kwa mjumbe. Tumefika pale tukaongea na mjumbe, mjumbe akaanza kuwapigia simu wenzake, akasema taarifa ya mtoto kupotea kule bado hawajaisikia. Kwa hiyo mjumbe akaomba tumpe la betri ili anunue betri, akaenda dukani akanunua betri, akaweka kwenye kipaza sauti, akapita akaanza kutangaza. Pia akatuambia kuna kituo kingine kwa chini huko kikubwa kifungwe. Kwa hiyo akatuambia tuache namba za simu pale, wakawapigia polisi wa kile kituo, wakasema hakuna taarifa ya mtoto. Kwa hiyo akaomba picha pamoja na namba za simu tukawaachia, tukarudi hapa. Hiyo ilikuwa mida ya saa 5 usiku. Kakaa tukasema tuamka asubuhi, tuamkie vituo vya polisi vikubwa, baada ya hapo tupite na mahospitalini. Ndio kilichobakia, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie njia mtoto apatikane alipo.
Yote hamna. Ni Jirani hapa hapa, lakini tunakaa wote nyumba moja. Tukio lilipotokea mimi nilikuwa ndani, lakini siku ambayo ameondoka mama alituambia mimi naondoka, nampeleka mtoto mwingine Mbagala, kwa hiyo naomba mniangalizie kama maji yatatoka mnisaidie na mtoto wangu achote maji, achote maji. Kwa alivyoondoka akatuambia na huyu mdogo akirudi mhakikishe amempa chakula, akampa chakula mtoto. Baadaye nikasikia mtoto analia, nikatoka. Nikamwambia mama, mtoto analia, akasema hataki kulala na mama amesema alale. Kwa akambembeza akalala, baadaye akafunga mlango akawa ameenda kucheza. Sasa sijajua ameenda kucheza wapi. Akakaa huko kidogo, baadaye akarudi. Aliondoka na funguo. Kwa akarudi akafungua mlango. Alipofungua mlango, akarudi baadaye alivyorudi akafungua mlango akaweka funguo kwa ndani, akaondoka tena. Tangu alivyoondoka ndo hakurudi tena. Na wala tukumuona mpaka leo. Lakini jioni kuna mtaa alikuwa anacheza, watu wengine wanasema walimuona alikuwa anacheza. Akaja sijui mkaka amevaa kaptula, sijui imechanika chanika, akamwambia akasikia anasema nipeleke sijui. Lakini ilikuwa saa 12. Baadaye jioni akaonekana mitaa ya Barakuda saa 3. Ndio tangu hapo walipomuona amepita kule maeneo ya kule saluni anapofanya mama yake, wanasema hawajamuona tena. Alipita tu kama anakimbia lakini hajaonekana mpaka leo. Ndio tukaanza taratibu za kumtafuta kwa sababu tulizoea anatoka hata kama akitumwa anaenda anarudi. Hata kama ataenda kucheza atarudi, atakuja, kama kachelewa atarudi, atakaa hapa nje. Baadaye wakimuona anaambia ingia ndani, lakini alivyoondoka hakwenda hata kuchungulia, hajarudi mpaka leo.
Huu mtaa unaitwaje?
Mtaa unaitwa Katavi.
Katavi.
Mtaa unaitwa Katavi. Ile alipoenda kucheza huko, alipoondoka huko ni maeneo ya Tabata Liwiti kule shule. Maeneo ya kule ndo hakurudi mpaka leo. Nahangaika tumeenda huko bondeni msikitini kutangaza matangazo, wamesema huko bado hawatangazi sasa hivi. Mpaka leo wamerudi, hakuna taarifa yoyote.
Tunarudi jana shule, mama aliniuliza, umemwona Imani huko ulipotoka? Nikamwambia mimi sijamuona. Akasema basi kaenda kucheza. Basi akasema hivi, tinga maji wewe, mimi naenda hapo saluni mara moja kuchukua hela. Nikamwambia sawa mama. Nimetinga maji, nimeweza nimefanya usafi ndani kila kitu. Mama amekuja amesema, mbona Imani hajarudi mpaka sasa hivi? Sasa kati hajarudi, nikamwambia basi usikute kakaa tu huko wapi barabarani anaogopa kurudi mama atamchapa. Akasema ngoja sasa mimi niende tena saluni nikachukue mboga. Sawa. Wakichukua mboga, mama akapiga simu. Mama akapiga simu akasema hivi, huko Imani kasharudi. Nikamwambia mimi bado sijamuona kurudi. Mama akasemaje, basi sio kaida yake. Nikasema labda atarudi, tukae. Nimekaa iko saa 2, saa 3, saa 4, bibi akapigiwa simu. Huko Imani umemuona? Sijamuona. Akampigia naniliu mama mkubwa. Bibi huko akamuuliza, shangazi, huko mama ya Imani umemuona? Sijamuona. Alivyotoka hapo tumekaa tumelala. Asubuhi mama anaamka akasema twendeni kituo cha polisi tukaripoti. Tumeenda kituo cha polisi wamemkosa, ndo mimi nikasemaje, kwa baadaye ndo nimerudi shule, akasema tupeleke kwa marafiki zake. Tumeenda kwa rafiki yake akapata tumeambiwa amehama, karudi nyumbani. Tukaenda Kimanga kule tukakuta zetu hapo mbele huko, tukasema tugeuzeni hapa hapa turudi.
Nilala, nikashtuka nataka kazini, ilikuwa muda saa 10 kasoro. Ambia mama mdogo, nikamwambia umechia maagizo kuwa mpe mtoto chakula na uogeshe na mlale. Akasema ndio, ila mama mdogo mimi nishamwogesha mtoto, nishampa chakula hapa, nishamwogesha na nishabadilisha nguo hiyo hapa. Nikamwambia mama mdogo mlaze mtoto na mlale. Sawa mama mdogo, nimeambiwa, lakini akawa kama anataka kwenda kucheza. Nikamwambia hapana, naomba tu ulale na mtoto. Akilala na ulale, hata kama hataki kulala. Wewe ukilala hata ujifanye kulala naye atafanya, atalala. Akasema sawa mama mdogo, akaingia ndani akaenda kulala. Ndio mara mwisho kuongea naye. Naona alivyoingia ndani kwenda kulala, kumpeza mtoto alivyolala, na ndio akatoka.
Kwa minajili ya kwenda kucheza.
Maadili ya kwenda kucheza kwa sababu akawa anacheza akawa na wenzake nje. Yule Imani mtoto mzuri sana, afu mwenye akili sana. Yaani ana akili na sio mtoto ambaye kuzurura kusema ni kwamba kuzurura ni mbali na hapa, sio mtoto wa hivyo. Mama tulishangaa, yaani matatizo yanavyotokea nilishangaa sana kwa sababu Kwanza mtoto ambaye sio mzururaji. Yeye yani anapenda sana shule. Yaani mamake akimwambia labda leo usiende shule hawezi kukubali. Mtoto ambaye anapenda shule sana. Yaani yeye kucheza kwake labda kwenda shule, kuzurura hapana. Hata kama akimkosea mama yake, sababu amkosea mama yake, jua amekosea, atazunguka nyuma tu atarudi. Na mara nyingi hata kama akitoka shule kukiwa na foleni, atazima simu hata kwa kona. Ampigie mama yake, mama, mimi hapa nipo kwenye foleni, kwa hiyo usione kama nimechelewa mamangu. Tai tu kwenye foleni narudi nyumbani. Nipo kwenye foleni konda naongea na mama yake. Mara nyingi ndio hivyo, yaani mtoto ambaye ana akili sana. Mtoto mwenye upendo na mwenye huruma. Tusaidie.
Sasa naitwa Seche Jackson, niko hapa Tabata Liwiti, wilaya ya Ilala. Kumepatikana tukio la mtoto wa jirani yangu ambaye yuko hapa Tabata Liwiti, amepotea toka juzi Jumatano mida ya saa 10 jioni kwenda saa 11. Alirudi hapa nyumbani akamkuta mdogo wake huko ndani, lakini alivyoondoka ile saa 10 kwenda saa 11 hakurudi tena nyumbani mpaka sasa hivi. Leo ni siku ya tatu, leo ni Ijumaa. Ina maana toka Jumatano mpaka leo Ijumaa. Huyu mtoto yupo darasa la 6, anaitwa Aiman. Mtoto huyu mimi nimehamia kwenye huu mtaani na miaka mingi. Huu ni mwaka wa 9 niko kwenye huu mtaa. Huyu mtoto, huyu mama ana watoto 5 kwenda 6 hivi, 5 au 6. Lakini huyu mtoto ni mtoto ambaye mimi toka nimemjua, kwanza ni mtoto mwenye ufahamu, ni mtoto ambaye mtulivu, yaani sio wale watoto watukutu kusema kwamba labda akiondoka nyumbani huwezi ukashangaa sana kwamba yawezekana kwa sababu labda ya utukutu wake ndo maana hajarudi. Kiukweli sasa hivi kumekuwa na taharuki kubwa sana hasa Dar es Salaam ya watoto kupotea. Kumetokea taarifa mbalimbali sehemu, matukio tofauti tofauti. Watoto wengine wanaonekana wanapatikana wameuawa, wengine hawaonekani kabisa. Lakini sasa baadhi ya watu wanasema kwamba hii ni taharuki tu, au watu wanazusha kwamba hivi vitu havipo, yani sio kweli. Ni watu tu wanaamua kuharibu tu, labda taarifa wanatunga tu kwamba ili mradi tuharibu, lakini sio kweli. Watu hawaharibu, na hili tukio limetokea kweli. Kwa mfano kama hili hapa, liko hapa mtaani kwetu. Mimi mwenyewe ni mzazi. Hivi kama mzazi unaanzaje kuzusha kwamba mtoto wangu amepotea na kitu ambacho sio kweli? Huwezi kufanya hivyo. Na ukizingatia hivi ni vyombo vya habari na hii ni serikali, tunaheshimu serikali, tunaheshimu mamlaka na hatuwezi kufanya uzushi wa aina yoyote. Kwa ombi langu kwa serikali, hasa Mama Samia Suluhu Hassan na jeshi lake lote la polisi na mkuu wa polisi aingilie kati, ili swala ni serious na lipo kweli. Tunaomba kwa jitihada zao waingie kazini. Tunajua kwamba jeshi la polisi linafanya kazi vizuri na tunaliamini kabisa, wakiamua kudhibiti hili swala la utekaji wa watoto, hili swala litaisha. Lakini wakiendelea kusema kwamba watu wanazusha, watu wataendelea kufanya matukio ya ajabu na wataendelea kuua watoto, wataendelea kuteka watoto na watoto wataisha. Kwa sisi binafsi, mimi kama mama, kwa niaba ya huyu jirani yetu, ninaomba jeshi la polisi tusaidie kupatikana kwa Imani kwa namna yoyote tu, ili mradi tumuone, awe hai awe asiwe hai, lakini tunahitaji kuona kwamba mtoto amepatikana. Jeshi la polisi litusaidie.
Naitwa Peter Joseph Karia, mjumbe wa shina namba 8 ambalo mpo hapa sasa hivi. Taarifa nimezipata, mtu kweli wanapotea, kwa sababu watu wakizungumzia kwa maana ya taharuki, mimi sidhani kama ni kweli, kwa sababu watu wanaopotelewa watoto tunao kwenye mitaa yetu na tunaona kweli. Sasa hivi inabidi tukae na watoto wetu kwa karibu, kwa lazima tupeane elimu kwanza kwenye mtaa wetu ili tuweze kuwalinda watoto wetu, kwa sababu wimbi la kupotea watoto sasa hivi limekithiri sana. Hatua ni kutoa tu taarifa kwa maana ya serikali za mitaa, kwa afisa mtendaji wa kata pamoja hata viongozi wa juu, polisi alikadhalika, ndio tunatoa taarifa huko.
KM Online TV.